Mawaziri wa chuo cha kadri cha Elgon View hapa jijini Eldoret wamefanya mkutano wao wa kwanza na utawala wa chuo hicho baada ya uchaguzi. Mwanahabari wetu Bramwel Ishitimi anatupatia mengi.
Ni takriban miezi miwili tangu kuchaguliwa kwa viongozi wa chuo cha kadri cha Elgon View. Kwani tangu uchaguzi huo, mawaziri waeleza kuwa nafasi yao kwenye mkutano wao wa kwanza na idara ya shule imekuwa na mawazo chanya. Hivyo basi, waeleza kuwa mkutano huo umekuwa wa muhimu kwenye kazi zao za shule na pia kwa wanafunzi wote. Kwani shule hii yaonyesha maendeleo makubwa tangu viongozi kung'oa nanga kwenye kazi zao. Mawaziri hawa wana matumaini kuwa mkutano huo utaleta manufaa bora. Nikiripotia Mpasho wa EVC, jina langu ni Omala Bramwel.
Padre Alois Bett wa parokia wa St. Mathias Mulumba Tot ameuawa kupigwa risasi na watu wasiojulikana katika eneo la Kakiben. Mwanahabari wetu Feliciana Kore ametupakilia taarifa yetu kwa kina.
Huzuni imekumba kijiji cha Tot katika kaunti ya Elgeyo Marakwet mchana wa leo kufuatilia kuuawa kikatili kwa Padri Alois Cheruiyot Bett. Kifo chake kimezusha hasira na wito wa hatua baada ya ongezeko la ukosefu wa usalama katika bonde la Kerio. Padri huyo alishambuliwa na kupigwa risasi na watu wanaoshukiwa kuwa majambazi alipokuwa akirejea kutoka ibada katika kijiji cha Kabiken. Mashuhuda wanasema wahalifu hao walifyatua risasi kadhaa, moja ikimpiga shingoni na kumaliza maisha yake papo hapo.
Inye. Nguno cholwokikyuk. Karanyonjinu Yetindet. Haya.
Mwendazake Alois Cheruiyot Bett alikuwa padri anayejulikana kwa huduma yake ya kujitolea na juhudi za kuleta amani katika bonde la Kerio. Alikuwa mtu wa imani thabiti, akihubiri katika vijiji mbalimbali na kusaidia jamii kwa njia mbalimbali.
Ochamegei. Tumsifu Yesu Kristo.
Huku uchunguzi ukiendelea kufanywa, waumini wa kanisa Katoliki na viongozi wa eneo hili wanatoa wito kwa serikali kuu kuchunguza ukosefu wa usalama katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Nikiripotia Mpasho EVC, jina langu ni Feliciana Kore.
Tunapoendelea na taarifa zetu awamu ya saa 1 za jioni, tunaelekea kule kaunti ya Uasin Gishu ambayo tunapata kuwa wakazi wa eneo la Pioneer kutoka jiji hilo la Eldoret wamebaki na hofu baada ya maji kuchipuka wakati ujenzi ulikuwa ukiendelea katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Abigail Cherop anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Mandhari haya inavutia macho kwa umbali, ila ukikaribia ina historia tofauti. Wakazi wa mtaa wa Pioneer wagundua mchipuko wa maji mengi ambayo yanatokea chini ya ardhi.
Kulikuwa na construction na wakati walikuwa wanachimba foundation, walichimba karibu sema like 14 feet or rather 10 feet, sema tu 10 feet to be specific. Then wakaanza kutafuta source of water and then ili come to erupt tu na ikaanza kukuja kwa wingi. So ni kitu yenye ukiangalia mpaka saa hii, hii ni muda mrefu sana haijakuwa wajaweza kuistop.
Hii ni baada ya ujenzi wa nyumba kuanzishwa eneo hili.
Kwa majina naitwa Samson Wangila, mkazi ya Kipkaren Estate. Kuna kibarua tulikuwa tumeomba hapa ya Pioneer ya mjengo kuchimba makolomu na mashini ilikuwa inatoboa maji. Sasa kwa bahati mbaya ilitoboa maji na maji katoka na force kazuia mjengo mpaka sasa hivi.
Kulingana na wakazi hao, tangu mchipuko hiyo ya maji ambayo ilitokea takriban mwezi mmoja na nusu iliyopita, hakuna hatua yoyote imechukuliwa na serikali.
Imetuweka kwa big question mark, tunaifanyaje na is it good for us serikali ama county?
Ama tuangalie watu ambao wanafanya na mambo na infrastructure na mambo ya kesho. Wakuja waangalie vile wanaweza fanya isi affect watu na isifanye watu wakuwe displaced.
Licha ya kwamba maji ni uhai, changamoto ni zipi?
Kazi ilisimamisha hiyo maji ilisimamishwa, ilifanya kazi ikasimama.
Iko na kitu kama salt hivi na si mzuri kwa kunywa.
Sababu watu wanakaa, na ukiangalia mambo na maji pia ukiangalia mambo na construction kwa wale ambao wanajenga, maji inasumbua. Maji inasumbua kwa upande wa construction. Hao walikuwa wanajenga, na ukiangalia next neighbor pia anaendelea kujenga. So kumaanisha hizi construction na hizi facilities zinataka kuwekwa hapa ita stop. Sasa ndo labda side effect. Kulikuwa na maendeleo lakini sasa tuone maendeleo.
Japo mandhari haya yavutia wapita njia, wakazi wa eneo hili wanalalamika kwamba maji haya yanaweza kuleta madhara kwa afya yao.
Wanafunzi katika chuo cha anuai cha Kitale wamepigana na polisi kutokana na mzozo uliochacha juu ya uongozi na uchaguzi ulioshirikisha uhalifu katika maeneo karibu na shule hiyo. Mwanahabari wetu Daniel Waswa ametupakilia taarifa hiyo kwa kina.
Hey, jamaa anataka kupiga watu risasi.
Wanafunzi katika chuo cha anuai cha Kitale wapigana na polisi. Hii ni kutokea kwa mzozo kuchacha juu ya uongozi na uchaguzi ulioshirikisha wahalifu ambao wanakaa maeneo karibu na shule hii. Haya yalitokana na kampeni ambazo wanafunzi hawa walifanya, na kwa harakati hizo wahalifu waliweza kupata nafasi ya kupenya shuleni. Inasemekana kuwa kuna wanafunzi ambao waliweza kujeruhiwa katika kongamano hizo na wengi wao kuibiwa vitu vya binafsi.
Hiyo ni live bro.
Amepigwa mawe mtu wangu.
Amepigwa mawe.
Nani amepigwa mawe? Huyo jamaa.
Huyo jamaa.
Wanafunzi hao wakitaka idara ya usalama kuongezwa katika maeneo karibu na shule. Nikiripotia mpasho wa EVC, jina langu ni Daniel Waswa.
Tuangalie taarifa za spoti ama tuangalie mambo ya spoti kidogo. Tutaelekea kule eneo la Uasin Gishu County ambayo tutaangazia Branch Women League. Tutaangalia standing table in Zone A. Kumbuka hapa ligi imekaribia kukamilika. Hapa tunapata kuwa EVC Starlet baada ya kucheza michezo 8 na kushinda 6, wako na alama 19, ikifuatwa karibu na upinzani UG Starlets ambayo wamecheza michezo 8 na kushinda 5 na wako na alama 17. Kumbuka siku ya Jumapili tarehe 25 EVC Starlet watashuka dimbani dhidi ya UG Starlet ambayo iliwapiga katika mkondo wa kwanza kule maeneo ya Kapsoya Grounds. Vile vile tunaelekea kule maeneo ya ughaibuni, ligi kuu ya Uingereza ambayo ligi hiyo imekaribia kukamilika na Jumapili hii ligi hiyo itakuwa ikikamilika na michezo zote ambazo zimebaki zitakuwa zikikamilika weekend hii. Nakumbuka bingwa wa taji hiyo ama taji hilo ni mwana Liverpool ambao wameshinda kikombe hiyo tayari, na vile vile timu 3 4 wanamenyana ili wapate alama za kufuzu na kucheza UEFA Champions League. Kwa hayo natoa shukrani zangu kwa kuwa nami katika runinga hii ya EVC na vile vile kwa kuchukua muda wako na kuendelea kutazama taarifa za Mpasho awamu hii ya saa 1 za jioni. Tupatane saa 3 ya usiku ambayo nitakuwa nikiwaletea mengi kadri zinavyochipuka kutoka chumba chetu cha habari. Ulikuwa nami kaka Evans Ongicho. Kuwa na jioni njema.